Unajua kama kweli Juto amekubali, yaani mimi nina furaha tena, ninakupongeza.
Mwanangu anachukua jiko tena, utabaki peke yako hapa, utabaki na kuchukulia jiko napeleka na misha nyumbani kwangu, utajua mwenyewe.
Nibaki peke yangu? Mimi nakwambia nitaita kumbakumba hapa. Kumbakumba unalijua?
Ndio ngoma gani ya kumba kumba?
Ba, kumbakumba ngoma ya nyumbani bwana, ya kwetu. Yaani kuna ngoma kubwa hivi wamewamba ngozi ya nini? Ya mbuzi sijui. Sasa ile ngoma ile anavaa mtu huyu mmoja shingoni. Sasa akifanya hapa ndundu ndung bwana mpaka barabarani. Yaani watu watajaa hapa kibao.
Inakumba tu.
Yaani watu unajua watatoka mbali. Sasa ndio nataka ikeshe hapa. Waje sijui.
Nitaweza kucheza kweli hiyo ngoma?
Ba, utaweza tu. Kwani hiyo ngoma ngumu kucheza? Wewe utacheza tu. Sisi mbona tunacheza ngoma za Wazalamu, sisi Wazalamu. Lakini ngoma hiyo wewe utacheza. Yaani utacheza.
Kwa furaha.
Utakapotuona sisi tunacheza na wewe utacheza.
Na kwa kuwa kwa furaha nitaiweza. Sasa unajua siku hiyo tutafute vibwaya, tushone vibwaya.
Ehe. Vibaya.
Vibwaya tushone, tuvae vibwaya.
Si hilo nafunga hapa afu huku wametengeneza mia. Sisi kwetu tunaita suana.
Na msinga mkononi. Ile chereko, chereko. Nakwambia na msinga mkononi siku hiyo.
Mimi sijui nitafute na nini ngangoti yule basi ninavaa usoni au watu watanikimbia.
Kama mila ya kwenu vaa.
Wewe mila ya kwenu, mimi mila ya kwetu. Wewe patanoga hapo.
Haki ya Mungu.
Ala!
Mungu tuwake tuone hiyo siku.
Wewe mimi Mungu huyu aniweke jama.
Mimi nimekuja kupa hizi taarifa, lakini mume wangu hajarudi na taarifa hizi hazijui. Pata tu taarifa kwa Juto. Roho ikanitanga, roho nakwambia wahako umeniingia kuja kukwambia.
Sijui nilikuonaje.
Wewe sasa ishakuja kukwambia, shoga yangu niache niondoke. Kwa heri bibi.
Haya bwana, karibu.
Haya bwana, tutaonana.
Haya, asante. Mbona watu watanionea gele kijiji hiki? Sababu mtoto wako akiolewa bwana raha. Watoto wanazurura tu bwana, wewe hapo wanazurura tu, lakini mtoto wa kwangu mimi aolewe. Asante Mungu.
Juto.
Wow.
Jamani. Za mjini.
Wow. Nzuri za siku.
Ulikuwa unaenda wapi? Maana mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Ni kweli hata mimi pia nilikuwa nakuja kwako. Kuna kitu nitaka nikwambie.
Kuna kitu nataka uniambie, kitu gani?
Wazazi wangu.
Au ndio umekuja kutimiza ile mipango yetu ya ndoa?
Hapana.
Kwa nini na wakati umeniambia ukitoka mjini tu unakuja tunaoana?
Unajua kuwa nilikwenda mjini na nikakuahidi kwamba nikirudi mimi na wewe tutaoana.
Ndio mimi nafahamu. Sasa ndio umekuja tuoane au? Mimi mwenyewe nimefurahi nilipokuona, najua tena ndoto yetu inatimia mimi na yeye kuoana.
Lakini baada ya kurudi wazazi wangu wamenitafutia mchumba na wakasema ni lazima nimuoe. Sikuwa na jinsi ya kuwa kwamba mama alisema nikikataa tu atanipa lazi.
Juto. Ndio mama kunifanyia hivyo. Si ndio? Ahadi zetu ziko wapi? Mipango yetu imetimia lini? Umeniambia ukienda mjini ukirudi unanioa. Mbona unanibadilikia? Au ndio yale maneno uliongea ndo anatimia? Nilikwambia Juto, ukienda mjini mimi utanisahau. Mjini kuna vishawishi Juto. Mjini kuna warembo wengi Juto. Umeona sasa kimetokea. Umenikatalia. Ukaniambia Moza anakupenda. Na mimi nikasema alhamdulillah nimepata mwanamume ambaye ananipenda na mimi napenda. Kumbe haikuwa hivyo Juto. Ni yako alikuwa ni kunichezea kipindi ambacho uko kijijini. Lakini umeenda mjini Juto, umenisahau. Juto. Juto hakunifanyia hivi mimi Juto. Juto, mimi naenda nyumbani lakini nitakuja kuongea na mamako.
Yaani furaha niliokuwa nayo moyoni mwanangu.
Furaha gani tena mama, umeanza hivyo?
Yaani hapa mimi moyo wote unamweleka tu. Na furaha. Yaani hata kula leo sijui kama nitakula. Maana najiona kama nimeshiba tu. Kwa furaha niliyokuwa nayo.
Niambie basi na mimi nifurahi.
No furaha. Bo.
Jana Mama Juto alikuja. Alivyokuja maana nilivyomwona tu roho ikafanya pa. Akaniambia, mama Chetu, nimekuja mimi nina furaha. Nikamwambia sasa furaha hiyo basi niambie na mimi nifurahi. Akaniambia mwanangu amekubali kumuoa Chetu.
We.
Je, hapa pananoga kula? Furaha hiyo kuna noga kula?
Mama mbona kweli Juto amekubali kunioa?
Mtume tena amekubali. Tena nakwambia hakupinga. Si unajua mamake Juto anakwambia mimi nimetia huruma pale, nimetia huruma mpaka mwenyewe amekubali. Kwa hiyo Juto amekubali. Sasa huku kucheka kunakocheka wewe utungamani ndani hapa. Wewe sasa mchumba wa mtu unataka kuolewa. Sio unapita tu majiani unabwangaila bwangaila tu. Watu bahati kama hiyo wanaitaka lakini hawapati. Sio jivunie kwamba oh, mimi Juto amenitaka mimi, ameniona nzuri, ameniona nini, basi ukafanya mambo tu ya kundambanda.
Mimi kukaa ndani tumefanya kuchoka. Yaani nikae ndani mimi kwa nsukula, siku zenyewe ngali bado.
Basi huyu bishi, huyu bishi. Kwa hiyo wewe unataka uende kubwangaila, eh? Uende kutembea tembea tu huko, eh? Hivyo najua ndoa bahati. Si unaona wasichana wenzio kijijini hapa wana ndoa. Ndoa inapangwa kwa Mungu. Pamoja mimi ndo nimeanza kumchokonoa nini mama yake Juto, lakini hii naona ilipangwa kwamba wewe ukae na Juto. Sasa utulie. Ukichoka kukaa ndani, kaa uwani huku, eh? Unafanya kazi za hapa, lakini sio unatembea tembea hapa kijijini. Hichi kijiji tunakijua wenyewe. Sio unaposikia mtoto wa mtu anataka kuolewa, watu wote kajua wanakuwa na raha. Hawawi na raha. Hasa wewe unataka kwenda mjini. Ba. Watu mjini wanakulilia, lakini bahati hiyo hawapati. Upate wewe Chetu. Nani atakuonea raha?
Odi wenyewe.
Karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu mwanangu.
Mama yupo?
Ah, mama yako hayupo, una shida gani?
Nilikuwa na shida na mama, ila kwa sababu hata wewe upo basi nitakwambia hata wewe.
Ah, inategemea shida yako ina nini yani. Kama iko ndani ya uwezo wangu naweza nikakusaidia, lakini kama inamhusu moja kwa moja mama yako inabidi umsubirie mwenyewe uje au wakati mwingine urudi kumuona yeye.
Ah, tabii tu nikwambie. Baba, mimi nilikuwa naomba mumwache Juto awe mwanamke ambaye ni chaguo lake. Mimi na Juto tulikuwa ni marafiki kabla hata hajaenda mjini.
Kwa hiyo
Tulikuwa tuna mipango ya kuoana.
sasa Moza, sikiliza, kuwa makini. Ninakujua vizuri sana Moza. Mwanangu mimi Juto hajaniambia kama ana mchumba anaitwa Moza kijiji hichi. Mchumba wake tunamjua sisi ambaye tuna mambo yote yako sawa. Wewe toka lini mambo kama haya? Mbona hajaniambia? Ushasikia kama mwanangu kaenda mjini karudi maisha yake mazuri, unataka kuniharibia. Unapata figisu figisu mradi asimu mke anampenda. Hilo haliwezekani. Moza nakujua vizuri sana, nakujua vizuri sana kijiji hichi. Unataka kuharibia ndoa ya mwanangu.
Samahani baba.
So samani. Angekuwa nakutaka wewe, mbona hajaniambia mimi baba, mimi hapa kijijini na mchumba aitwa Moza. Toka lini unajipendekeza? Tafuta mtu akukoa, sio mwanangu mimi Moza. Naomba uondoke. Naomba uondoke Moza, sina kuona hapa. Toka hapa. Ondoka. Umeona sio yuko mjini tena mambo mazuri hata kama mchumba wangu. Berges. Mtu mwanangu Juto na mchumba wake mwenyewe ambaye amempenda. Sisi wazazi tumekaa tumezungumza, Juto atamua mtu fulani. Wewe Moza wapi na wapi na kujua kindaki kindaki kijiji hichi. Eti mchumba kutoka lini? Kama mlikuwa fahamu mbona polisi sisi hatujui sisi wazazi wake. Na mama yake je, nitamwambia ole wake aende kinyume na mimi. Babu mkubwa.
Tumuka kwachi.
Umeanza hivyo. Mimi natoka naenda wapi mara moja.
Kwachi unakihenda. Unaenda kufanya nini? Unakihenda huko. Sikiliza nikwambie. Wewe unapita akakuona sasa hivi wewe nje mke wa mtu unataka kuolewa. Haya, unaanza kuikala ngandi, mtwao akija kukute ngandi, wewe ndio unataka kupita kudangaluka. Unakihenda wapi? Nje unaenda kufanya nini?
Mimi nimefanya kuchoka kila siku kukaa ndani peke yangu. Mama hayupo, wewe hayupo, mimi nikae ndani kwani mimi nimekuwa nsukule ndani humu mpaka nikae mimi peke yangu.
Sikiliza nikwambie, wewe unapita akakuolewa, unabidi utulie ngandi. Unapitulia ngandi kwamba anapi kuja mtwao, anakukuta ngandi anasema, ah, kumbe nitaka kumuhoa yule mwanamke nje anatulia sana ngandi, apite kudangaluka. Haya hapo akija, wewe haupo. Mimi nje ninachisema ninamwambia nini?
Mnamwambia mimi kila siku tu mimi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe ngoja unapoona umepata huyo mwanaume anataka kukuoa, inje bahati. Kusijije hapa kuna wanawake. Umeona? Tena wazuri kuliko wewe.
Kwa hiyo mimi mbaya, umeanza tabia yako eh? Umeanza mimi mbaya. Na ninamwambia mama subiri arudi na kusemea kwa mama.
Kwani wewe unapijihona hapo na mtoto mama nani yule nani nzuri?
Mbona hakuolewa yeye sasa kama yeye mzuri?
Ndio unapisikia bahati, wewe ndio umepata bahati. Umeona? Sasa ndio unataka kuolewa kwa sababu ya bahati. Inabidi utulie ngandi. Umeona? Kwa sababu unapiona mimi, baba, mama tunakipita kwa barabara. Ndio dada huyo, dada yake jamii halewa mjini. Mimi ndio ninapata sifa.
Wewe nimefanya kukujua. Wewe hapo unapenda sifa.
Penda sifa mimi? Si sifa.
Sasa
Yaani kwamba mimi ndio ninaonekana kwamba wewe umeolewa mtu nzuri. Umeona? Sasa tunapita kupita kudangaluka kwa barabara ndio unapata mambo gani? Tunataka kuharibu ndoa. Umeelewa?
Mimi sitaki tabia zako za kuniambia mimi mtoto mbaya.
Si tabia yangu wako. Hida bwana. Hida kuno. Kwani wako nako nakitangola mambo wewe ndio unaona mambo mimi ninaongea kama ninaongea kuna nini?
Unaionaje?
Naiona ni nzuri, kubwa, nimependa.
Sawa. Sasa kama nilivyokuonyesha kwamba nyumba ni kubwa, ni nzuri, ina fence ya kutosha na maana ya kuwa kwamba ina ulinzi. Lakini pia haitoshi kwamba nataka uwe makini sana, kwa sababu mimi nafanya kazi siku mbili nipo, siku ya tatu sipo. Ni mtu wa kuingia na kutoka na kuwa na gari linakuja kunichukua na kunipeleka. Kwa hiyo ninavyokuacha hapa, naomba uwe makini sana, yani kwa kila kitu ambacho nimekukabidhi, kwa sababu wewe ndo mke wangu.
Sawa, lakini mimi nitaogopa peke yangu, nyumba kubwa.
Usijali, na ndio maana nikasema kwamba nitakuwa nakuja mara moja moja, lakini pia hata kuwasiliana ni ulinzi tosha, na itoshe tu kwamba fence ni kubwa, yani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaingia huko.
Sawa.
Sasa twende nikuonyeshe ndani.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Mama, nimekuja. Jana nilikuja ukweli, baba alinifukuza kama mbwa. Nataka tuongee kuhusu Juto.
Ishia hapo hapo wala usipate tabu. Sawa? Mimi najua kila kitu cha habari zako zote mimi za mume wangu. Sasa nakwambiaje? Ule mlango ule ulioingilia ule ndio toka uende zako.
Mama, nionee huruma, mimi mwanamke mwenzio naumia mama, na mimi nina hisia mama, nampenda Juto.
Ebu usiniletee huo uchuro wako, umesikia? Kama babako jana alikufukuza, sijui alikwambia huku anacheka. Usitafute tukajaza watu hapa. Sawa? Hebu toka nenda zako. Sitaki kusikia habari zako.
Samahani mama.
Juto, Juto, kama unapenda hilo jina basi nenda kazae mwanao mwite Juto. Ha?
Vipi mama?
Mama amepumzika, yuko ndani. Pumzika.
Pole sana na kuuma.
Asante, nashukuru bwana, lakini bado naumwa.
Sawa. Na kipi kinachosumbua hasa mno?
Bwana, mimi sielewi kinachoniuma kwa sababu gani? Mimi nakohoa, alafu upande huu wa kulia huu chini hapa kwenye ubavu unaniuma sana, yani mara kwa mara huwa napata maumivu sana. Kwa hiyo mpaka sasa sijaelewa ni kitu gani kinachonisumbua. Nimetumia dawa zetu hizi za asili, lakini nafuu haijapatikana bado.
Sawa, lakini mimi nilikuwa na wazo kwa sababu hapa kijijini nahisi umetumia dawa nyingi sana za asili sana, lakini hazikukusaidia.
sana Kweli.
Kwa hiyo nilichokuwa nakiona mimi ni kwamba nikupeleke mjini tukapime hospitali tukaangalie ni kitu gani kinachosumbua.
Wazo hilo baba sio baya, lakini mi hali yangu sasa hivi bwana, kipesa ni tia maji tia maji. Kwa hiyo sina pesa. Natamani sana kwenda hospitali nipate vipimo nijulikane tatizo ni nini, alafu nipate tiba, lakini sina pesa ya kujitibu. Ndio maana natumia sana dawa za asili.
Kuhusu hilo mzee wangu usijali, kwa sababu wewe ni mzazi wangu, gharama zote nitashughulikia mimi.
Nitashukuru sana baba, nitashukuru sana. Mungu akujalie uwe na moyo huo huo, na si kwangu tu, na kwa wengineo pia.
Amina
sana, yani nitashukuru sana sababu sina raha, sipati raha kabisa.
Inshallah.
Asante sana baba, nashukuru sana kwa hilo.
Alafu nimesahau kitu mzee wangu. Mama akiamka msalimie.
Hamna shaka, zimeshafika hizo baba. Bana, hapa nilikuwa naongea na Juto, kaongea naye tena, hata yeye alikuulizia, sema mama yupo.
Amekwenda wapi?
Akateremka huku bondeni huko, kauliza mama yupo, nikamwambia yuko ndani ana kazi zake, nikuitia. Sema nitakuja baadaye, ngoja nende hivi nitarudi. Kamwambia haya. Basi kabidi mimi nimwambie bwana mzee, mimi naumwa, ndio maana unaniona niko hapa sijatoka, tafutie dawa ili ziweze kunisaidia angalau nipate nguvu kidogo. Akasema sasa unaumwa nini mzee? Nikamwambia kikweli mimi ninachoumwa bado sijakielewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzee, kama kuna uwezekano ununulie dawa. Akaniambia mzee, hatuwezi kununua dawa bila kujua wewe ugonjwa wako. Tutanunua dawa tukifikiri ni ugonjwa huu, kumbe sio. Uone pale utazidi kuwa unaumia. Nitakachokifanya mimi nitakuchukua mzee, tutaenda mjini, utapata vipimo, alafu utajulikana maradhi yako ni nini.
Uende mjini peke yako na mimi, sababu wewe unaumwa, wakukuuguza wewe, mimi mkeo. Sasa mimi aniache hapa uondoke wewe, wewe atakuuguza nani kule?
Wauguzi si wale wenyewe kule wapo.
Kwani mimi nilipokuambia mimi twende mjini tufuatane mjini, sijui kama kuna chetu kule eh? Lakini wewe utalala chumba cha peke yako. Ukilala chumba cha peke yako, ukizidiwa usiku nani atakuangalia? Lakini tukilala mimi na wewe, ukizidiwa usiku, mimi ninatoka ninaenda kuangalia, kuambia watoto baba yenu amezidiwa. Sasa uniache hapa kweli? Unachoongea unaona cha maana?
Ndio, ni huyu mwenetu tu kichwa chake kibovu, lakini angekuwa na akili yeye ilipaswa ambatane na mimi mzazi wake nende naye kule, lakini kichwa chake bomu, anaweza aondoke hapa hata siku mbili nyumba imebaki yenyewe hapa.
Yaani wewe unaona bora nyumba kuliko wewe.
Kwani wewe una lazima mpaka uende mjini? Unang'ang'ania kwenda mjini, kuna ulazima mpaka uende mjini?
Mimi naangalia watu wanaotutazama, wanaotuangalia hapa. Mimi nibaki hapa, wewe uondoke peke yako. Tukiuliza nyumba itabaki na nani? Kwani nyumba sina baki tu.
Mimi saa ingine ni hapo ndipo tunapokosana bwana. Baki. Mimi ndio nishasema wewe baki. Ukihitajika utaambiwa, lakini baki kwanza.
Hamna kitu kilichosahau huko ndani?
Ina maana baada yangu mimi kutoka kuna mtu mwingine ambaye anakuja humu ndani, si ndio?
Sina maana hiyo.
Ila una maana gani? Na ndio maana unakuwa na wasiwasi kwamba unaniuliza kwa nini kuna kitu ambacho nimekisahau humu ndani.
Pengine kwako mume anaweza akakuuliza kuna kitu ulichosahau, ndio maana yangu mimi eh?
Nilishakwambiaga swala la mume wangu niachie mimi kama mimi, ilo wewe halikuhusu. Mume wa kwangu mimi.
Basi kama ni hivyo haina shida, lakini sikuwa na maana mbaya.
Haya, poa.
Watu tumsindikize.
Ah, usinisindikize nitakusindikiza.
Ulikwenda wapi?
Natoka hapo kwa jirani kwenda waga. Kwani si unajua kesho naenda mjini?
Hata kama unakwenda mjini, ndio utoke wewe unaumwa, unapita kuagaaga majirani, ukianguka huko.
Nianguke kwani umesikia mimi niko mahututi?
Kwani anayeanguka mahututi?
Chooni mimi naenda mwenyewe. Hicho kitakachoniangusha huko ni nini? Wakati kila kitu nafanya mwenyewe.
Wewe ungetungamana tu ndani, mimi ningeenda kukuagia. Lakini mpaka uende wewe ukaage, watu wajue kama unakwenda mjini.
Sasa nisikilize basi, ni hivi. Mimi naondoka. Lakini tafadhali usiache kwenda shamba. Hata kama huendi lima, tembea tu kulikagua ile shamba, na maana kwamba kuangalia baadhi ya vitu visije vikawa vinaharibika, wewe huna taarifa. Sawa? Sinaongea na wewe.
Nimekusikia.
Sasa mbona ujibu kama umenisikia?
Kwani lazima niitikie?
Ndiyo, kwa sababu mimi naongea, wewe lazima unijibu, au una swali unaniuliza. Sasa unakaa kimya.
Mimi sina swali. Wewe ukiongea tu mimi nakusikia. Sio lazima mimi niitikie. Kuitikia nini? Wewe ongea tu mimi nakusikia.
Mimi ni chizi, yani wewe naongea tu, naongea tu.
Sikiliza bwana wangu. Yaani wewe pamoja na umwa. Kweli wewe unaumwa. Sema unajikaza tu. Lakini uchoyo pia unao. Sababu unaona wewe tukifuatana kule na mimi nitaenda kula vinono utakavyokula wewe. Eh? Sababu wewe ukienda kule utakula mkate na barabendi, utakula nyama, utakula chai ya maziwa. Basi unaona ukifuatana na mimi tutaenda kula wote. Uchoyo huo.
Mimi sijafuata kula. Mimi nafuata matibabu. Kwani umesikia hapa nyumbani kwangu mimi sili? Mimi naridhika na Mungu alichonijalia, nakula na ninashiba.
Unakula lakini unachokula hapa sawa na mjini.
Kwani siku zote nategemea vya mjini? Sina kula hapa hapa siku zote.
Unajua mwenyewe bwana. Nenda mjini huko ukanywe chai.
Kwani hapa sinywi chai? Uroho tu ndio umeweka mbele eti ukale nyama, ukanywe chai, ukanywe mikate. Kwani umesikia mimi kwamba na shida ya mikate?
Sasa sisi ndo tunakwenda mjini na baba kwa ajili ya matibabu.
Sawa. Hamna shida nje hiyo, naona baba nje anapanganyika ng'andi.
Sawa. Si umesema unatusindikiza lakini.
Na mimi banje ninataka ninapewa sobeli niwasindikize mpaka stendi. Yaani nje niwaone mnakikwea gari. Umeona? Nje mpaka nakikita gari ile imesama. Narudi kukaya.
Ni kweli.
Ba umeona? Sababu na mimi sameje. Siku ningepata njolo. Ba, nje ninakuja kukwea gari. Magari mjini nje nasikia yana video, watu wanaangalia video.
Kwa hiyo ukuwahi kupanda gari lenye video?
Yali kuna video? Ba we, sijawahi. Yaani sijawahi hata kidogo. Mimi unaona ninakwea kila siku. Magari ya matafari. Mimi nje ninakwea. Umeona? Yale matrekta. Nje ninakwea na nani mandalina. Mandalina yale.
Sawa shemeji. Mimi nakwenda lakini sitokoma kuja kijijini.
Ete.
Maana nitakuwa nakuja kutembelea mara kwa mara, lakini pia tutakuwa tunawasiliana.
Umemwona nyau? Huyo nyau huyo, unamuona huyo.
Huyu paka.
Yaani huyo nyau kwa jina lolote nihimpa lile. Ukimuita nkoko, yeye nyau. Umeona? Ukimuita nani? Mmocho, nyau. Mimi ni jina nilimpa huyo, namuita Shinyomwa.
Si?
Shinyomwa. Umeona jina namuita Shinyomwa. Sasa semeje? Mimi bwana nilikikuwa jana, nje ninataka nilikuwa nabeba matafari huko.
Ndio.
Sasa leo nje nataka nikamalizie matafari.
Si umesema unatusindikiza?
Nyinyi huko nje muende tu bwana, kwa sababu nyinyi si nje mnaenda kukwea gari. Sasa mimi nje nikafanya nyinyi. Nyinyi si nje mnakwea gari tu mnaondoka. Wewe ngoja mimi nikamalize matafari kwa sababu kuna watu wanajenga kule.
Ya kwanza kabisa ningependa kufahamu mahusiano yako wewe na mzee Kofi Sogoro.
Mzee Kofi ni mkwe wangu.
Okay. Sasa majibu ya mzee Kofi Sogoro yako tayari. Baada ya kupima vipimo baadhi, tumegundua mzee Kofi ana tatizo la figo, yaani ana kidney failure.
Dokta, bado sijakuelewa. Yaani figo unamaanisha nini yani? Kivipi?
Figo, hii tatizo la figo imetokea, maana yake figo yake imeshindwa kufanya kazi, yaani ule mfumo wa taka mwili unashindwa kuchujwa na kutoka nje kutokana na figo lake imefeli. Sawa, pole kwanza. Sawa, lakini mzee Kofi ili tuweze kumsaidia inabidi abadilishiwe figo, awekewe figo nyingine. Sawa, ila kabla ya hapo kuna huduma inabidi aanzishiwe kwa
Maisha yangu yamejaa matatizo, mikosi kila ninaye mpatana nikimbia,